Oh my God.
Kwa nini Urusi wanamwogopa sana Elon Musk?
Some people think I'm an alien. Not true. Not true.
Sasa hizi ndio sababu zake. Jina lake halisi ni Elon Reeve Musk. Ndiye mtu tajiri kuliko watu wote duniani. Utajiri wake haujaja kupitia kuuza pipi, soda, unga wa ngano na vitu vingine. La hasha. Yeye ameupata kupitia teknolojia, tena ile ya hali ya juu. Hiyo ndio sababu ya kwanza inayowapa hofu Urusi. Jamaa ni mwanamapinduzi wa kweli kwenye teknolojia, tena ya sayansi ya hali ya juu, ambayo pia ndio msingi wa nguvu za kijeshi kwa sasa duniani, ambapo vita inafanyika kisayansi, sio kwa kupasua matofali kwa vichwa. Sababu ya pili ni kwamba yeye ndiye binadamu wa kwanza wa kujitegemea, sio kiserikali, kuishinda Urusi kwenye teknolojia, hasa kwenye mambo ya anga, na kutawala ulimwengu kwa nyanja za maroketi na satelaiti zenye teknolojia ya hali ya juu zaidi. Ikumbukwe kuwa Urusi iliitawala anga kwa kutumia roketi za Soyuz, na alipokuja Elon akawachapa na Falcon 9 na Falcon Heavy ambazo ziliweza kwenda na kurudi zikatoa kwa ufanisi mkubwa na zikatumika tena, tofauti na Soyuz ya Urusi ambayo ikienda ikirudi inakufa. Sababu ya tatu ni kwamba Warusi wanaamini Elon Musk ndiye binadamu mwenye akili kuliko binadamu wote duniani. Ndiyo, hata mimi naamini hivyo. Ikumbukwe kuwa baba wa sayansi ya roketi ni Mrusi, Konstantin Tsiolkovsky, na Wamarekani wengi walitumia sayansi yake hiyo kutengeneza maroketi yao. Mwaka 2015, Elon kupitia kampuni yake ya SpaceX na ujuzi wake binafsi kama mhandisi mkuu akabadili rocket equation na kumpa uwezo roketi zake kutua bila shida yoyote. Hii ikawaumiza sana vichwa wa Marekani na kumwona kama mtu asiye mtu wa kawaida. Warusi wakapata habari, wakavutiwa naye tena sana. Alipojua kuwa wamevutiwa naye, akaamua kuandika barua ili awatembelee Warusi. Kremlin kusikia hivyo ikasema, Elon ni mtu wa kuheshimika Urusi nzima, hawezi kuandika barua, bali wao ndio wamwandikie kumwomba awatembelee. Putin kwa mkono wake akacharanga barua. Elon akaipata na akakubali. Kwa bahati mbaya akashindwa kwenda Urusi. Putin akamwomba japo kwa video aongee na wanafunzi wa chuo cha sayansi ya juu cha Urusi. Elon akakubali na kuongea na wanafunzi. Akasimama mwanafunzi mmoja na kuzungumza naye. Kwanza akasema, leo naongea na kiumbe ambaye si wa sayari hii. Elon akashtuka kwamba kwa nini bwana mdogo aseme hivi? Sababu ya nne ni kwamba mkuu wa mamlaka ya anga za mbali na Urusi anambembeleza Elon awape equation yake mpya ya sayansi ya roketi. Anamwomba wakutane na Putin japo waongee. Elon anasema gharama ya kutoa equation yake mpya ni kubwa mno. Ila akakubali kukaa kuzungumza na Putin kwa masuala mengine. Putin akafurahi na kumwomba waziri wake afanye haraka hilo liwezekane. Lakini mzozo wa Ukraine ukaingilia kati. Sababu ya tano ni kwamba Elon ndiye mtu anayemiliki mifumo ya mawasiliano mikubwa kuliko hata taifa lolote kupitia satelaiti za Starlink. Kwa kifupi, satelaiti za Starlink zipo zaidi ya 1500 angani na zinafanya kazi dunia nzima. Satelaiti hizi 800 miongoni mwake zipo zile zenye mifumo ya kudetect makombora. Pia Starlink ni bora zaidi ukilinganisha na Cosmos za Urusi. Sababu ya sita ni kwamba yeye ni mshirika mkuu wa jeshi la anga la Marekani, huku akipewa kushika jeshi maalum la anga za mbali US Space Force, likiwa na kituo chake angani ambako wamekiwekea mitambo ya kutogunduliwa na teknolojia yoyote isipokuwa ya kwao tu. Tuje kwenye ndoto za Elon Musk. Katika mahojiano yake na kituo kimoja cha television, Aliwahi kusema kuwa ili ndoto zake zitimie ni lazima ahamie nchini Marekani. Hivyo alifanya kila namna ahamie nchini Afrika Kusini kwenda Marekani, japo wazazi wake hawakupenda. Ndoto yake ya kwanza ni kutoa huduma ya intaneti bure dunia nzima. Mpaka sasa kampuni yake ya safari za anga SpaceX imefanikiwa kufunga satelaiti zaidi ya 60 duniani kote, na alipohojiwa alikiri kuwa na ndoto za kutoa huduma za data bure miaka ya usoni. Pia bilionea huyu mtaalamu wa programu za kompyuta alizindua mpango wake wa kuhifadhi kumbukumbu za binadamu kwa njia ya data kwa kutengeneza mfumo wa chip ambazo zitakuwa zikifanya kompyuta iwasiliane na ubongo na kuchukua taarifa. Na ndoto ya mwisho aliyonayo Elon Musk ni kuitawala sayari ya Mars. Pia kampuni ya SpaceX imefanikiwa sana katika safari za kwenda sayari ya Mars na kufanya tafiti za mbali, mwenyewe akitumia kauli mbiu ya Aim to Colonize Mars, akimaanisha kwamba lengo la kuitawala sayari ya Mars. Huyo ndio Elon Musk bwana, mwamba anayeogopwa sana na Urusi. Na kusoma kwako na mimi Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers. Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.